Kauli kali iliyotolewa na mbunge wa zamani na mwanasiasa mkongwe Luhaga Mpina kuhusu hali ya kiongozi wa Chadema Tundu Antipas Lissu imezua mjadala mkubwa sana katika medali ya kisiasa nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani Twitter, Mpina alitoa ujumbe mzito akidai kuwa Lissu anazuiliwa si kwa sababu ya kosa la kisheria bali kwa sababu ya hofu ya kisiasa kutoka kwa watawala. Katika ujumbe huo uliopata maelfu ya watazamaji na kuenea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, Mpina aliandika, "Wameshajua hana kesi, ni kichomi kwao akiwa huru, watamwacha huru baada ya uchaguzi kuisha. Bahati nzuri sana hatokei mikoa ya mpakani, wangeishasema sio raia." Kauli hiyo imechukuliwa kama ushahidi wa wazi wa kuwepo kwa matumizi ya dola dhidi ya wapinzani wa kisiasa, jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa mara kwa mara na vyama vya upinzani hususan Chadema. Tundu Lissu ambaye aliponea chupuchupu jaribio la kuuawa kwa risasi mwaka 2017 amerudi nchini kwa lengo la kushiriki katika siasa na kudai mageuzi. Tangu kurejea kwake amekuwa akikumbana na kesi, vikwazo vya kisiasa na sasa kuzuiliwa mahabusu kwa tuhuma za uhaini ambazo hadi sasa hazijafanyiwa uamuzi wa msingi wa kisheria. Mpina kwa upande wake anadai kuwa mamlaka zinafahamu wazi kuwa hakuna msingi wa kisheria unaweza kumtimua hatiani Lissu, lakini bado anaendelea kuzuiwa kwa sababu ya hofu kwamba akiwa huru anaweza kuathiri mwelekeo wa uchaguzi mkuu ujao. Kauli ya Mpina yachochea mjadala mpana. Watanzania wengi kwenye mitandao ya kijamii wameunga mkono kauli hiyo ya Mpina wakisema kuwa ni kweli ambao umekuwa ukifichwa na sasa umetamkwa wazi na mtu wa ndani ya mfumo. Wengine wamesema kuwa Mpina ambaye kwa muda mrefu alikuwa ndani ya serikali sasa anaonekana kuamua kuzungumza kwa uhuru kuhusu mambo yaliyokuwa yakifanywa nyuma ya pazia. Wengine hata hivyo wameonyesha hofu kuwa kauli kama hiyo inaweza kutumika kuharibu taswira ya vyombo vya sheria, lakini kwa idadi kubwa ya wachangiaji, kilichoelezwa na Mpina kinaendana na matukio ya siku za hivi karibuni, hasa namna Lissu alivyodhulumiwa mahakamani kwa kunyimwa maji, kusukumwa kwa nguvu na kuzuiwa kuwasiliana na mawakili wake. Wito umetolewa kwa serikali kuachana na mbinu za kisiasa za kutumia vyombo vya kisheria kama silaha dhidi ya wapinzani. Pia mahakama imetakiwa kuonyesha uhuru wake kwa kutoa uamuzi wa haki kwa mujibu wa ushahidi na si kwa shinikizo la kisiasa. Mashirika ya kiraia na haki za binadamu pia yametakiwa kufuatilia mwenendo wa kesi ya Lissu kwa karibu ili kuhakikisha kuwa haki haicheleweshwi wala kupotoshwa kwa sababu za kisiasa. Kwa sasa macho na masikio ya taifa yako kwa vyombo vya sheria kusubiri kuona kama maneno ya Mpina yatathibitishwa kwa vitendo au kama haki itatendeka kwa Tundu Lissu ambaye bado hajapatikana na hatia yoyote.